Kenyatta. Ni mwandishi wa riwaya ya Ujava Hujaumbika. Aidha, ameandika vitabu vya kiada na vya marejeo. Miongoni mwavyo Kioo cha KCSE Marudio na Kamusi Changanuzi ya Methali. Mwakuona alizaliwa na kulelewa katika mtaa duni wenye nyumba zilizojengwa kigugu, zisizo na thamani ya kuitwa nyumba. Mwinamo ulikuwa mtaa wenye sifa maalum ambazo zingeelezea asili ya jina lile. Nyumba nyingi za kule zilijinamia ovyo kwa uzee, kama zinazoomba msaada kwa yeyote aliyeziona. Kuta za nyumba zilijengwa kwa mabati makuukuu, kukaandikwa kwa udongo, mahema makuukuu au hata katoni na karatasi. Mwakuona alikuwa mwanambee miongoni mwa watoto 12. Tofauti ya umri kati yake na Mnuna aliyemuandama ilikuwa mwaka mmoja pekee, huku miaka 13 ikimtenganisha na mzawada wao. Ungetembea nyumbani kwao ungedhani u shuleni kwa wingi wa watoto. Kwao, kama wakazi wengine wa Mwinamo, usemi kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea, haukuwa na maana. Walithamini wingi wa watoto kwa imani kuwa idadi ile labda ingeleta afueni endapo mmoja wao angebahatika afanikiwe na kuitoa akara yake kutoka kwenye ulitima. Mwakuona alimina na maisha mithili ya mjusi aliyebanwa na mchanja kuni katikati ya ngome na gogo. Aliyapitia mengi yaliyoitinga kesho yake. Hakujua nguo mbili, kuchanikiwa na ile moja iliyokuwa kauka nikuvae, haikuwa changamoto ya kutajwa. Kuu zaidi kwa Bwana na Bi Mtondo lilikuwa kupata angaa kibaba cha unga wa chakula cha mshindio kwa ajili ya wanao. Kwa kuwa ng'ombe mkubwa ndiye hulalia mimba. Mwakuona na nduguze wakubwa wakati mwingi waliishia kuramba vyungu au kukwangura ukoko ili wadogo wao wapate angaa tonge. Walitambaliwa na utapiamlo na hali ilipokuwa mbaya zaidi, utapiamlo uligeuka unyafuzi. Nywele zao zilikuwa za hudhurungi huku miguu ikiwa myembamba kama ya korongo, isiyojua viatu ila kutawaliwa na tekenya, imekaukiana na kuunga matege. Kama wanaume vile. Mwakuona alikuwa mwenye huzuni kila wakati. Si kwamba aliomboleza bali yaliyomwandama hayakumkubalia kutabasamu. Licha ya yote, Mwakuona alikuwa mtiifu, mcha Mungu, mwenye heshima na bidii ya mchwa masomoni. Alienziwa na aila yake na wote waliomjua. Jioni moja akitoka shuleni Kazamoyo, Mwakuona alimwona bibi fulani kasimama kando ya barabara karibu na mtaa wao. Kutoka mbali aliona kuwa bibi yule alikuwa akimtazama kwa makini.
Alivyotamani mdhamini wa kuinusuru hali yake. Akaona fursa ya kuziba tabu kisogo. Kama wafanyiwavyo vijana wengi, hisani ya bibi yule ilimfunika macho. Akaona kiwi, akajikuta amenasika. Wakala yule alimwahidi kwamba angekubali wito angefaidika, si kwa utajiri pekee bali hata masomo ya juu, kwani kampuni ile iliwadhamini vijana werevu. Sharti la pekee lilikuwa kukubali kufanya kazi ughaibuni kwa muda wa mwaka mmoja. Ni kazi yenye mshahara wa juu. Mdhamini akiona kujitolea kwake angemfadhili masomoni Ulaya. Maelezo ya wakala yule ya kazi yalikuwa ya kumtoa nyoka pangoni. Mwakuona aliposikia matumaini ya utajiri na masomo, alichanganyikiwa, akakubali bila masharti. Naye mvuvi akajua amekwisha mnasa samaki mkubwa. Macho ya wakala yule yalimkagua na akaonekana akitabasamu mara kwa mara. Ukata haukuuficha urembo wa Mwakuona. Sasa alikuwa msichana aliyebalehe wa kidato cha tatu, umri wa miaka 16. Kapata umbo la kuitwa msichana. Ukaguzi wa wakala ulitua kwenye nywele, akaona zipo. Msichana ajitahidi kuzilea licha ya kukosa mafuta ya kuzinyoosha. Sasa zahitaji tu kupelekwa saluni zioshwe kwa shampoo, zisikwe na kulainishwa kwa kitana moto, miguu ikivishwa nguo za kazi na viatu vya mchuchumio. Basi, aliwaza yule wakala. Mwakuona naye alimtazama bibi yule kama mwokozi wake kutoka kwenye lindi la uangamivu. Msichana wetu aliona vyakula alivyotamani kama pizza, nguo za bei, rangi za kucha na za midomo, wanja machoni, kope na kucha za kubandika, mitindo ya kisasa ya nywele na urembo wa aina anuwai. Aliona mashangingi, akaona kasri, akaona ameheshimika katika jamii. Kwa akraba yake, aliona akiwanunulia nguo za bei, vyakula aina aina. Akaona akihamishia kwenye mtaa wa kifahari, akiwaelimisha nduguze. Kinyume chake kilikuwa kugandamwa na ulitima milele. Masomo bila uwezo ni bure, aliwaza. Aliona hata akipita mtihani wa shule ya upili asingeendelea na masomo kwa kuwa wavyele wake hawakuwa na uwezo wa kumfikisha kileleni. Majadiliano yalinoga na baada ya muda mfupi wakaafikiana. Mwakuona alikuwa atafutiwe pasipoti katika muda wa juma moja. Pia aliahidiwa kuwa angekuwa na visa mkononi. Nauli ya ndege ingegharamiwa na mwajiri wake. Kilele cha furaha kilikuwa ni kupewa kijisimu japo kwa masharti. Alionywa asimwonyeshe hata msiri wa Simu hiyo. Aliambiwa yote aliyoongea yalikuwa ya wawili tu na kuwa Bi Mtego alisikia kwamba hata wazazi wake walijua, angebatilisha mpango wote. Wazazi wangejulishwa baada ya kila kitu kukamilika ili waende kumuaga binti yao katika uwanja wa ndege. Usimwage mtama penye kuku wengi, alishauriwa. Kudumisha siri hakukuwa kazi kwa Mwakuona. Alikuwa msiri kama kaburi. Simu aliificha kusikofikika na walimu au wazazi wake. Angeiwasha faraghani baada ya siku 7 aarifiwe yaliyotimizwa. Japo aliziona siku hizo kama mwaka. Kila mpango ulikamilika vyema. Alishauriwa atoke kwa siri saa za kwenda shule ili wazazi wake wasijue njama yao. Sasa hakuenzi shule aliyoipenda sana hapo awali. Kuifikiria kungekuwa kikwazo dhidi ya fanaka yake. Shuleni na nyumbani alikuona kama jogoo na mti zilizofaa kutupwa pamoja. Si mapya na ya thamani, bora ameyakumbatia kiganjani. Asubuhi ya miadi ilikuwa na changamoto si haba. Kujiandaa kama aendaye shuleni, chenga chenga, kuvizia kwingi, kudanganya huyu na yule ili kufika mjini. Nauli aliyoachiwa pamoja na pesa za masurufu alizitunza kama mboni ya jicho lake. Kaziweka pasipofikika na mikono ya ziada. Alifanya jitihada kutimiza maagano. Alipofika mjini aliwasha simu kama alivyoshauriwa. Kufika katikati ya mji aliko majumba yaliyopaa juu kwa juu tayari kulikuwa mafanikio makubwa. Ili asionekane kama kuku mgeni mwenye kamba mguuni, Bi Mtego alikuwa amempa viatu vya thamani kiasi na nguo alizoficha hadi sasa. Kwa kuwa mitaa duni huwashajiisha wakazi wake, aliulizia msala wa umma bila kupepesa. Mhudumu alimtazama akitoka akamuuliza mbona alikuwa jijini siku ya shule. Kavua sare na kuvaa viatu visivyodhihirisha uwanafunzi. Aliyojibiwa yalimfanya kuufyata ulimi. Hayakuhusu ndewe wala sikio. Bi Mtego alipoona simu ya Mwakuona alijua ndoana yake imenasa. Chambo ki pale pale. Angekitoa kinywani mwa samaki na kukitumia tena kunasia mwingine. Alimwendea alipokuwa, jambo lililomduwaza Mwakuona. Iweje anayemsaidia ndiye anayemtumikia? Hiki ndicho kitendawili ambacho lau angekitegua, huu ndio ungekuwa wakati wa kujinasua. Dau tokomevu aghalabu humshawishi mpiga Amekwisha badilika kabisa. Mwili umelainika, ngozi ikawa tepetepe kama ya mtoto mdogo. Nyusi zimenyolewa na kuchorwa upya na wasanii maalumu wa urembo, huku kope ndefu zimepandikizwa kwenye vipawa vilivyopakwa wanja uliofanana na rangi ya midomo. Nywele nazo zilitengenezwa kwa kila aina ya mafuta, zikawa za kujimwaya. Zilipakwa mafuta yenye virutubisho maalum ya kuzisaidia kuwa ndefu. Baada ya kukaguliwa na wataalamu wa urembo, kuna waliovishwa wigi za nywele halisi kutoka bara Hindi. Karibu wote, kutegemea mawaidha ya wataalamu, walitokwa na kuvishwa vishaufu puani. Shingoni kuna mikufu huku masikio yakining'inizwa herini Wangu? Ni wa nchi gani? Nasafiria ndege gani? Safari yangu ni ya saa ngapi? Mshahara wangu ni kiasi gani? Haya yote yalijibiwa kwa micheko ya wanawake asiowaona nyuma ya kaunta. Ilimdhihaki na kuanikiza kote. Alishangaa, alishtuka kuwaona wasichana waliovalia nusu uchi wakitembea mzofafa machoni pake kwa viatu vya mchuchumio. Alijiangalia alivyovaa. Mara wanaume waliokalia viti vya kifahari pale mapokezini wangesema, nataka huyu au nipe yule. Naye aliyechaguliwa akaagizwa na wanawake wengine wafanyakazi wa kule kuelekea kwenye chumba nambari fulani. Aliyechaguliwa angeonyesha uso uliochanganya furaha na huzuni. Kabla ya kuandama chaguo lake, mwanaume angeenda kulipa palipoandikwa pay here. Kwa Mwanguona, yote haya yalikuwa fumbo. Alipoarifiwa kuwa uamuzi umefanywa kuhusu nani amchukue, ilikuwa wazi alikuwa amechanganyikiwa kuhusu shughuli za pale, japo matumaini yalikuwa yakififia. Alipiga moyo konde, akavuta taswira ya ng'ambo iliyokuwa ikimjia na woga asioelewa. Aliamini angetolewa pale na kupelekwa sehemu ya wanasafiri. Ya pale hayakumuhusu ndele wala sikio. Wavaliao nusu uchi na wavae na watembeao kwa madaha mbele ya wanaume watembee, wawachaguao na wawachague kwa malengo yoyote, bora yeye anajua anacholenga. Kazi na masomo ya ng'ambo. Mwanamapokezi alikuja na kumwomba amfuate. Akanyanyuka haraka kwa furaha na kiherehere. Alifurahi kuwa anaziacha shughuli zile alizozidhania wala kuziamkia. Analenga ng'ambo. Walifuatana katika ushoroba baina ya vyumba vingi. Amfuata mhudumu mfano wa kondoo amfuataye mchinjaji kuelekea kichinjioni. Walipinda kushoto na kabla ya kufika waendako, aliona upande wa kulia kulikuwa na mapokezi mengine tofauti. Aliwaona wanaume wameketi kwenye viti vya kifahari kama walivyokalia wanaume kule walikotoka. Mbele yao walikuwa wakitembea wasichana waliovalia vinguo vilivyowaning'inia viunoni wakinengua viuno. Akasikia mmoja wa walioketi sasa kasimama na Malaika zimemsimama na kibibi kumwona mwili mzima. Karibu mpenzi wangu, nimekuchagua miongoni mwa wengi na kukulipia hela nyingi. Nilikupenda nilipoonyeshwa picha zako na sasa naona u mrembo hata zaidi. Kweli macho yangu hayanidanganyi. Mimi ni stadi wa kuchagua. Karibu tu. Jinsi mwanaume yule alivyoendeleza kampeni yake ndivyo Mwakuona alivyozidi kujawa na fadhaa. Akili zake ziliupitia mzingile wa maisha yake kwa kasi. Taabu za nyumbani, masomo shuleni, Kazamoyo, Bimteko, ng'ambo, chumba cha matayarisho, mapokezi ya pale alipo na hatimaye zikatua kwenye chumba alimokuwa sasa. Anakabiliwa na mwanaume ambaye ni wazi anatokwa na mate ya fisi. Yeye ni kikubwa hasa, yu tayari kumhujumu. Yule mwanaume alimjia, akajitahidi kumtilia chambo cha kuusifu urembo wake, umbo lake, urefu, ngozi, nywele na umri. Mwakuona alimtazama mtu yule na kushangaa kuwa alikuwa na umri mkubwa kuliko wa babake mzazi. Wakati wote huo Mwakuona hasemi kitu, anamchuja kwa macho yaliyochanganya wasiwasi, chuki na ujasiri wa kadri. Mwanaume yule alikaribia wigo lake, akamwelekea mkono begani na kujaribu kumrairai, ila Mwakuona aliusukumia mbali mkono na kumfokea. Nikome! Hii ndiyo kazi ya ng'ambo niliyodanganywa naenda kufanya? Mimi sikujui tena, uyasemayo siyaelewi. Nikome tena, unikome kabisa. Mimi si kahaba. Kusikia vile, yule mwanaume alifoka. Wewe si nini? Yako ni ajabu ya shingo kukataa kulalia kitanda. Mimi ni tajiri mwenye hela na heshima zake. Ukinikubali nitakufaa sana. Nitakuwa nikikuchagua wewe kila nijapo hapa. Ni furaha yangu kukupata wewe uonekanaye kama ndiyo mwanzo umechipuka. Bahati iliyoje kwetu sote kupatana. Mimi mtende, wewe thamani ya hela zangu. Mwakuona alitokwa na machozi njia mbili mbili, kujua kwamba amegeuzwa kifaa cha kuuzwa na kutumiwa ovyo kulimkeketa maini. Usiloweshe kifua chako nadhifu kwa machozi ya kuharibu wanja na vipodozi vyako bure ukijifanya mtoto. Ukinikubali nitakutayarisha kwa migao utakayokuwa ukipewa kila nijapo. Ukikubali nitakuja kila siku na kukuchagua wewe. Baadaye tunaweza kufanya mipango yetu huko nje. Kila neno alilosema lilikuwa kama msumeno ukatao kuwili, likachochea kilio chake maskini Mwakuona. Hana la kufanya, ajinasue kwenye ulimbo baada ya kuingia kwenye Mlimokuwa na wasichana wengine kadhaa. Kutokana na simanzi iliyomganda, machozi yamekataa kukauka. Msichana mmoja alijitolea kumliwaza Mashaka, kijana chipukizi aliyekuwa amepitia ugumu wa maisha kule Checkaway. Mwingi wa huruma, Kifaa chochote, hata fulana ambayo wengine wamewahi kufungia kitanzi. Ni choo ambacho hakina dari ya zege kama vilivyo vingine. Ki pembeni. Alivua viatu asisikike akiangua nyayo. Haraka haraka akajitoma msalani. Hakuwasha taa. Alishtuka kusikia sauti ambayo hakuweza kujua ilitoka karibu apige unyende, ila akajua ukemi ungewaita mahasidi wake wamwadhibu kinyama. Akaamua kujaribu bahati yake, liwe liwalo. Alijikunyata pembeni kama kinda aliyenyeshewa kwa kuhofia kutamaniwa kabla ya kujibabadua. Nayo sauti ile iliyoogofya ikaendelea kutanda hewani. Alishangaa kugundua kwamba mlio ule ulisababishwa na bati lililokuwa limebatuka likaning'inia na kuacha mwanya. Bila kufikiria, alivirusha viatu nje na kusikia mtu akikemea, kisha akasikia vishindo vyake akitoroka. Alijitahidi kadri ya uwezo wake, akaruka mara mbili tatu huku akikwaruzwa vibaya na ukuta. Aliushika mtabani, akavuta nguvu zake zote na kujinyanyua, akachupa hadi nje. Japo bati lile lilimkwaruza, alifaulu. Alianguka kwenye jalada akachafuka vibaya. Alivitafuta viatu gizani haraka haraka kwa kututusa, ila alipata kimoja pekee, akakibeba, huenda kingemfaa. Alimkumbuka mtu aliyemkemea alipovitupa nje. Mwakuona yu mbioni, anamkumbuka Muumba na kumwomba amwepushe na shari, afike asikojua. Mbele kuna pande mbili, kwenye giza totoro na kwingine kuna mwangaza. Afuate njia ipi aepuke zahama? Aliamua kufuata giza. Heri apate asiyoyajua kuliko kunaswa na wanaomuona. Amekimbia kwa muda wa takribani saa nzima, kalowa jasho chepechepe, anahema kama njiwa anayekimbizwa na mwewe. Alikokwaruza kunawasha, anakaza mwendo ila miguu hainyanyuki tena. Bado anahisi kama anafuatwa. Anaingia kando ya kijia penye magugu marefu yaliyojiotea ovyo. Anakishika kiatu vyema tayari kujikinga. Nyuma ya kisiki anatafuta dira kwa kuwa ana malengo matatu makuu. Kwanza ni kufika kwao Minamo. Aelekee upande gani afike kule? Tena akifika, aila yake itampokea? Bwana na Bi Mtondo, wazazi wacha Mungu, watampokea mtoto ajaye akivalia kibiriti ngoma? Jamii itamkubali akija mkono mtupu baada ya miezi 7? Hata kama ni kazi ya ujakazi, aje bila hata chumvi mkononi, hata senti ya kusagia mkunguni. Hadithi za mengi mabaya aliyopitia zitawafaa nini? Tena alienda maskini wa mali, sasa anarudi maskini wa Na kwingineko ulikoendelezwa uovu ule. Walikuwa na mpango kabambe, ila sasa mwenzake yu wapi? Yeye katoroka, hana namna ya kumfikia. Lakini Mwakuona, mtu anayependa kutimiza ahadi, sharti apige hatua. Atatafuta kituo cha polisi, labda kwa msaada wa jamii yake, apige ripoti, asimulie yote yanayotendeka Checkaways. Aliamini polisi wangechukua hatua, wawanusuru maskini wenzake na kuiangamiza biashara ile haramu. Tatu, alilenga kutafuta yaliko mashirika ya habari, asimulie yaliyomfika, wahalifu wale waanikwe. Huenda kwa hatua hii wanaharakati binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali yaingilie, yashirikiane naye kuangamiza uovu huo. Checkaways nako shughuli zote zimekwama, bidhaa muhimu, mhimili mkuu wa biashara umetoweka. Askari wamo taabani kwa kupangazwa utepetevu. Wasipomrejesha Mwakuona watapigwa kalamu. Vijana wote wa kike na kiume watachunguzwa, kwani huenda ikawa njama ya kutoroka mmoja mmoja. Msako umeanza, kila chumba kinapekuliwa. Wameingia chooni na kuona mwanya wa alama za damu. Sharti wamsake Mwakuona. Sasa wamo njiani. Kuna walio na magari, waendesha pikipiki na hata baiskeli. Wengine wakimbia kwa miguu na kupekua kila mahali. Mwakuona angali anajikunyata nyuma ya kisiki. Baridi shadidi inamguruma. Anatetemeka kama kifaranga aliyenyeshewa. Moyo wampaka, damu ikitaka kumsaidia kupambana na hali, autazame mustakabali wa maisha yake. Kule Matlai, jua linachungulia, mchana wabisha hodi, bali huko anakuona Mwinamo bado ainama mbele ya mitaa jirani ya kifahari.
Haukuwa unataka ikwishe hivyo? Ulikuwa unataka kujua kama amejisa.